Let us go read it together with John 21. John 21, verse 15. So when they had eaten breakfast, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of Jonah, do you love me more than this?" He said to him, "Yes, Lord, you know that I love you." He said to him, "Feed my lambs." 16. This is John chapter 21, verse 16. He said to him again a second time, "Son of Jonah, do you love me?" He said to him, "Yes, Lord, you know that I love you." He said to him, "Tend my sheep." He said to him a third time, "Simon, son of Jonah, do you love me?" That is, and he said to him, "Lord, you know all things. You know that I love you." Jesus said to him, "Feed my sheep. Feed my sheep." Glory to Jesus. At your own time, unaweza ukarudi verse number 1 ya John 21 verse 1 up to verse 14 at your own time, because tutaisema tu tukipitia, but you can go back and see what happened there. Tunaambiwa story ya Petero, Peter, the disciple of Jesus Christ, ambaye the Bible says Yesu alimlocate akamwambia, kabla asubuhi utanikana mara tatu. Nikana mara tatu. Na Petero akasisitiza kwamba hiyo haiwezekani, niko ready kwenda na wewe hata prison, I'll go with you. But the Bible says wakati Yesu Kristo alishikwa na akapelekwa, walienda wakawasha moto mahali sababu ya baridi. And kuna msichana alikuwa pale, akamtazama Petero akamwambia, huyu ni mmoja wa wafuasi wa Yesu. Peter aliposikia hiyo alikataa. Kwanza akasema, mimi simjui Yesu, huyu Yesu simjui. Kuna mtu wa pili pia alimwambia the same same, huyu alikuwa na Yesu. Mara ya pili Petero alikataa, mimi simjui. Mara ya tatu akaambiwa tena na mwingine, huyu alikuwa na Yesu. Peter akasema, I don't know what you are talking about. Oh my God. And you know, Peter alikuwa like the leader, kiongozi wa the other disciples. Ndiye alikuwa like kiongozi wa other disciples. Tembea na Yesu. Everything Jesus did, Peter was there. And now it comes a time, anasema, I don't know him. Simujui. In fact, anatumia word. Kuna word anatumia hapo. Anasema, I don't know what you are talking about. Verse 60. But Peter said, man, I don't know what you are saying.
What are you saying? Who is Jesus? I was not with him. Saa hiyo Yesu akageuka akamwangalia Petero. It's like in the spirit alimuuliza, umenikataa, umenikana, umeniacha. Petero akakumbuka vile Yesu alimwambia, kabla asubuhi utanikana mara tatu. I think that's the reason why, because ukisoma tena mahali tumesoma in the book of John, kitabu cha John 21 from verse 1, utaona what happened. After Yesu alipofufuka aliwatokea wanafunzi, because maneno haya yalikuwa inafanyika towards Jesus crucifixion and death and resurrection. Petero amemkataa hapo. Yesu aliposhikwa akasema sijui. So Yesu alipokufa akazikwa, akafufuka, akawatokea na akawatuma akawaambia. Ukisoma John 20 from verse 19 to 23, anawapatia the commission. Anasema 21, so Jesus said to them, peace be unto you. As the Father has sent me, I also sent you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Even after Yesu amewatuma, amefufuka na akawatuma. Siku ingine hapo chapter 21, Petero anasema mimi nitarudi kufua samaki. Anaambia wenzake, I'm going back fishing. In fact, ukiwa kiongozi ni vizuri kuchunguza maneno yale unasema, because yanaweza kuaffect watu wengine walio nyuma yako. Because hao wengine pia waliposikia Peter akisema anaenda kufua samaki, Yesu amewatuma, lakini Peter anasema anarudi kwa mto, kazi yake ya kufua samaki. Na wao pia wanasema hata sisi tunaenda na wewe, we are also going with you. But wakati walienda kufua samaki, haikuwa mapenzi ama haikuwa kile Yesu alitaka wafanye. Peter went back fishing. The Bible says hiyo siku yote hakupata kitu, hawakupata chochote. It's a lesson we need to learn. The Bible says in John 21 and verse 3, kule ikienda kuisha, and that night they caught nothing. Asubuhi Yesu akatokea, akawauliza, mko na chakula? Jesus followed them there kwa maji, akafuata Petero na wanafunzi hao waliomfuata. Wauliza asubuhi, mna samaki, mna chakula? Wanasema hakuna chochote. Because they went on wrong mission. Na waliacha ile kazi Yesu alisema. Yesu akasema basi wekeni nyavu tena, wakapata samaki na wakatoka nje. So after Yesu amemwendea Petero kwa maji, akamuuliza swali mara tatu, vile alivyomkana mara tatu, ili a break Hiyo kitu amesema kwa spirit yake. 3 times Yesu akamuuliza, Petero, je, unanipenda zaidi ya haya? Do you love me more than this? Petero akasema, yes, I love you. Yesu akamuuliza mara ya pili, do you love me more than this? Petero akasema, yes. Mara ya tatu Yesu akamuuliza again, do you love me more than this? Peter said, you know that I love you. Yesu akamwambia, if you love me, fanya kazi yangu. If you love me, do my work. Do my work is to do what? My commands, my instruction. If you love me. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuwa, maana ni hali ambayo imeandikwa kwa Bible. It could happen to us also today, because this is a message God gave me today in a revelation to address you today, that most of us here today have gone back fishing. You are present here in the body, but your spirit is fishing. You have left, abandoned, deny that Jesus expected you to do. He said, talk to my children. Most of them have gone back fishing. And remind them, when Peter went back fishing, he got what? He got what? Yesu akamwambia, if for sure you love me, let your desire for physical satisfaction override. Let your desire for physical satisfaction not override, not grow beyond and overshadow desire to fulfill my spiritual mandate or obedience to what God wants you to do. Inawezekana kuwa imefika mahali katika maisha ya mtu uliye hapa ukatatizika in one way or the other, because Yesu alisema in this world mtakutana na mambo mengi. This is not your home. Every day unaamka this environment, shetani ameprepare kila kitu kusudi ikusimamishe, ikufanye umkatae Kristo ama ukatae kufanya vile amekuagiza kufanya. That is the joy of Satan, to stop us from relating with Jesus, to stop us from doing what Jesus wants us to do. And many of us have gone back fishing. Great percentage today have gone back fishing. Tumebaki na ile kusema, oh, how I love Jesus with our mouths, but our hearts are fishing. You have backslidden. You have abandoned your duty. You have rejected Christ. Today, Jesus has come to the seashore looking for you.
Just like he went looking for Peter. He said, come back. I want to make you fisher of men. Bwana Yesu asifiwe. And I want you to know, to be in a position to serve God is winning every battle posed to you to make sure you run away from Christ. Lazima wewe mwenyewe ujue haitakuwa rahisi kusimama kama Mkristo. Haitakuwa rahisi kufanya kile Mungu anataka ufanye. Haitakuwa rahisi. There will be every reason, every reason for you to deny Jesus. To say, I don't know him. Everything. No, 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 I don't want to hear about him. I will not do it. No. Jesus is looking at you. He said, Peter, come out of water. I want to use you. I want to send you. I want to use you. Bwana asifiwe. Because children of God, we are living in a world today whereby anyone who makes decision to stand for Christ, maroho zote zinakumulika hivi. Anyone ambaye ako na mwangaza wa Kristo, ana shauku ya kufanya mapenzi ya Mungu. Kwanza, kusimama kama Mkristo. Number two, kufanya kazi ya Bwana. Anyone with that desire, I want you to know, haitakuwa rahisi. Ambia rafiki yako, haitakuwa rahisi. Maana Yesu alisema, that is what Jesus said. It will not be easy for you. You have to fight through. Upigane, one, kusimama kama Mkristo a single day. Pili, upigane na hali zote na every situation, circumstance ambayo shetani anakuletea, usimamishe kufanya vile ulikuwa unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu wametatizika, imani wameikana. Amen. Yesu anataka kuishi kwa mioyo yetu, kwa akili zetu, kwa mafikira yetu, kwa meditation yetu. Sisi tunaweka vitu zingine badala yake. That is enough to say, I don't want you, I don't know what you are talking about. If you do not have time to meditate on the word, kama una wakati wa kufikiria neno na kutafakari neno, ni sawa na kusema I don't want Jesus. Because Jesus is represented by his word. Now the moment you reject to meditate the word, you are rejecting Jesus. You know, kumkataa Yesu kama Petero siku za leo, si lazima useme, mimi simjui, sitaki. No. Ni kukataa kufanya vile anasema ufanye. Kwa mfano, unapokataa neno ikikutawala, unaposema mimi sitasamehe, na nikisema nimesema na sitasamehe, that is enough to say I don't want Jesus. Bwana Yesu asifiwe. I heard the voice of God very clear tell me, many of my people have gone back fishing. Wameenda wapi? Fishing. Like Peter. Wameacha. Just a moment ago, Yesu ametoka kusema kwa wanafunzi akawaambia, vile Mungu Baba alinituma, nami nawatuma. Go ye. Wait Jerusalem for the power of the Holy Spirit so you can be my disciples.
Lakini badala ya kwenda kungojea, pita kwa mto. The Bible says in Romans chapter 8 verse 35. Shall we read together? Romans 8:35. Who shall separate us from love? Unaposikia inauliza the word who, it means ni kitu kinaishi, si ndio? Huwezi kusema mawe ni u. No. Ina refer a living being. That means people around you, if you're not careful, marafiki, your partner, your what, can be used by Satan to stop you. Hallelujah. Who? When the Bible talks about who shall separate us from the love, kwa Kiswahili inasema aje? Hebu tuwekee hiyo mstari kwa Kiswahili. Romans 8:35 kwa Kiswahili, if you have it. If you have Swahili, give us that version. Romans 8:35 on the screen. Ama kuna mtu ana Bible ya Swahili atusomee. You have Swahili Bible? Ona, ndio hii inasema, ni nani atakaye tutenganisha na upendo wa Kristo? Wakati naposema ni nani, inamaanisha ni kitu kinaishi, aidha mtu. It means if you are not careful, people around you can stop you, can send you fishing. Watu walio karibu na wewe wanaweza kukupeleka kufua samaki, ukawacha mandate ya Yesu Kristo, ukaenda kufua samaki. People around you. Can I hear amen to that? Shall tribulation, distress, persecution, or famine, or nakedness, or peril, or sword, as it is written, verse 37, yet in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Verse 38, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, neither nor depth, height nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus. Yesu makofi mazuri sana. Maandiko nasema tusiruhusu chochote kitutenganishe na Kristo ama kitusimamishe kufanya vile Mungu anataka tufanye. I know sometimes, wapendwa, kama Wakristo kuna trials, challenges ambazo tunapitia every day. Challenges are there. Na challenges zimewekwa hapo na Mungu ili zitufanye tukaribie Mungu zaidi, na hata ikiwezekana tutumikie Mungu zaidi. Majaribu ama those challenges ambazo zinatatanisha hali zetu zimewekwa hapo, persecution zimewekwa hapo, all those vitu ambazo zinatupiga zimewekwa kwa maisha yetu ili tukimbie zaidi kwa Yesu, sio tutoke kwa Yesu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo siku ya leo, the more tunaingia kwa challenges, wengi wanaruka nje, wanamkataa Yesu. Simujui. What are you talking about? I don't know him. Na wanawacha kabisa kile Mungu alisema wafanye, wanawacha kabisa. A Good example ni wewe ambao umekaa hapa. I am very sure in your heart there is what God told you to be doing for him. Kuna kitu special Mungu alikuambia uwe unanifanyia. Hata mimi ninajua yangu na wewe najua yako. But many of us today, kwa sababu ya challenges, kwa sababu ya matusi, kwa sababu ya kukataliwa, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya kukosa hiki na kile, wamekataa. This one is what Peter did by saying, I don't know Jesus. Simjui. Hata sijui kile mnaongea kuhusu. Yesu akageuka akamwangalia. Peter akaanza kulia. Majaribu yako ndio, lakini majaribu yasikusimamishe kufanya vile Mungu alisema ufanye. Yasikusimamishe kuomba. Hata kama unaumwa na mwili, unaweza kuomba na roho. Sema amen. If you cannot do this, you can do this. If you cannot do A, you can do B. But don't allow challenge to stop you in Jesus' mighty name. Hallelujah. And I always tell people, majaribu hayafai kutusimamisha kwenda kanisani, kutumikia Mungu, kuomba, kutembelea wagonjwa, kusaidia maskini. Majaribu haifai kutusimamisha. Listen to me. Na ukiona tatizo lako likikusimamisha, ujue hiyo si majaribu, hiyo inaitangwa demonic attack. I wanted to differentiate between challenge and demonic attack. Ndio ujue kama you are possessed or you are not possessed. Because I don't know how many of us are possessed here today. Only God knows. Majaribu haifai kutusimamisha kujitambulisha kama Wakristo. Because kuna wengine mambo yakiwa mengi sana, ukiambiwa Bwana asifiwe anasema mzuri sana. Sasa unashindwa Bwana asifiwe aje katika hali nilionayo jamani. Huyu Bwana alikuwa wapi nikiwa kwa shida nilionayo? Bwana Yesu asifiwe. Mzuri sana. Sema mzuri sana. Hata umesahau kusema amen. Unasema mzuri sana. Ambia mtu majaribu yasikusimamishe kujitambua kama Mkristo. Siongee na kufanya kazi ya Bwana. Na kufanya kazi ya Mungu. Hilo tatizo likifika mahali likusimamishe pa. You no longer sing, you no longer go to church, you no longer pray, you no longer fast, you no longer give, you no longer do this and that. It is called a demonic attack. You need deliverance. Hello? Am I talking to you? You need what? You need what? Pastor, I don't need deliverance. I know who I am. You cannot tell me you know who I am and you cannot pray. Holy Spirit cannot live in you, in a body, in a spirit that does not pray. Cannot. Something else lives in you. If Holy Spirit is in you, if Holy Spirit is in you, nakwambia upende usipende utaomba. Upende usipende kanisa utaenda. Upende usipende, ukifika kanisani utatemekea Mungu, hata kutafuta kifagio tu ufagie kanisa, hata kama wewe ni nini, you would desire to do something for God because of the Holy Spirit in you. But ikifika mahali unakuta hata kujitambua kama Mkristo simply because hauna pesa, because umekataliwa na watu wa kwenu nyumbani, because umefungiwa nyumba, sasa you cannot do all this. Hata Wakristo wakiongea wewe unajizima. That one is called demonic attack and you need deliverance.
So kama ushaitaka kujua mtu akiwa amepagawa mapepo anakaangaje, that is a good example of a possessed man, possessed woman. One who cannot do what Jesus asked him to do because of a challenge, situation, is possessed. Lakini majaribu tutayabeba, tutaenda nayo, eh? Na tukisimama hapa utaona furaha tuko nayo, utashindwa. Haya, hao watu ni kama wananga mashida. Tunaimbia Mungu, tunamsifu, tunamtumikia, lakini bado tuko na mwiba. Sema amen. Na hakuna Mkristo dunia hii ambaye hana mwiba, not unless wewe si mwanadamu. As long as you are a human being, you are a Christian, kuna mwiba ambayo Mungu hawezi toa kwa maisha yako. Sababu hiyo mwiba ikiondolewa, utawacha Mungu. Utaona hakuna haja ya kuomba. Every Christian has a thorn. Because these are the things ambazo zinaturudisha kwa njia. Zinatufanya tuombe. Zinatufanya tumuite Yesu. Every time, every time. But the moment you find you can't do it again, they have captured you. Say amen. Is yours a Christian challenge or demon possession? Anything that stops you from doing Jesus' work is evil and must be cast away. Challenges are good, but challenges should not stop us from confessing Christianity and doing our mandate. Glory to Jesus. You can rise up again, because this is a message that God gave me today. He said, please call them again. Most have gone fishing, just like I call Peter, call them again. I still need you. Mungu bado anakuhitaji. Kwanza kama mtoto wake. Number 2, akutumie kama shoka na panga kukata shetani na miamba. Amen. You can rise again to your position in Jesus' name. Kuteleza kwa Mkristo sio shida, sababu hata maandiko yanasema mwenye haki anaweza kuteleza mara, lakini kila wakati anafanya nini? Sasa hii yako yenye ulianguka na uko hapo chini unagaragara hapo, miaka nenda miaka rudi, hiyo ni ya Mkristo kweli? In short, ilikuwa inamaanisha huyu mwenye anaanguka na asimami na atoki chini sio mwenye haki. Maana maandiko yanasema mwenye haki anaweza kuteleza, lakini anapoteleza anafanya nini? Kumaanisha mwenye sio mwenye haki akianguka afanyangi nini? Mkangi. Sasa ujijue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Usimame nafasi yako tena. Usimame nafasi yako tena. Usijali unayopitia. Ndugu zako wanapitia makubwa kuliko wewe. You are not the only person who have difficulties in life. Kuna wengine ambao wanabeba mambo mazito, lakini wanasema Yesu ni Bwana. Anza kujichunguza.
Ni wapi hapo nilikuwa nimesimama na nikaondoka? Ni wapi hapo Mungu alikuwa ameniweka nikalegea? Ni kitu gani Mungu alisema nifanye nikakataa? Je, katika maisha yangu neno yake inanitawala? Nafanya kama Mkristo ama nimesimamishwa na hali ninazopitia? Jichunguze. Jichunguze. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. It is time to rekindle the fire. It is time to rise up again. It is time to tell Satan, I break your chains. I must go where Jesus wants me to be. I must do what Jesus wants me to do. It doesn't matter nilikuwa nimeteleza, lakini the Bible says, righteous man may fall, but 7 times you rise up. I am rising up today to my Father. I confess that I'm a believer. I am a child of God. I will not remain down, but I rise up to serve my God, no matter my situation, in Jesus Christ's name. Alafu ujifundishe kujiambia, nikiwa mgonjwa, akiniponya, asiniponye, anabaki kuwa Mungu. Nikiwa sina chochote, anipatie, asinipee, anabaki kuwa Mungu. Train yourself in this attitude na hautaanguka. Whether watu wanikubali ama watu wanikatae, it doesn't matter. With Jesus, we are the majority. You don't need anyone, any man to be a believer. You need faith in Christ Jesus. So why should people stop you from being a Christian? It means you don't know yourself. Hauhitaji hata mama yako ama baba yako ndio kuwa Mkristo. Unahitaji imani katika mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hauhitaji ango, hata uhitaji pastor to become a believer. You don't need a pastor to become a believer. You need faith in Jesus Christ. Sema amen. Sema amen. Why are you allowing anything to stop you? Why are you allowing anything to stop you? Peter, Peter, toka kwa maji. Sikukuita ukafue samaki. Sikukuita ukafue samaki. Nilikuita ukafue nafsi za watu. Petero, hear the voice of God. You are not called only to fish, but to look after souls. Bwana Yesu asifiwe. Brothers, let me tell you, because kuna watu wanasemanga mimi nitajitolea kwa Mungu siku ile nitabarikiwa sana. Usipoanza kujitolea saa hii hauna chochote, hiyo kubwa ambayo unatarajia haitafika. Because maandiko inasema lazima kwanza tuaminike na ile kidogo tuko nayo, ili Mungu atuapprove kutupatia zile nyingi. The little you have, the little strength you have, start. Jesus will empower you in Jesus' name. But don't go back fishing. Don't backslide. Don't leave it for Satan. Don't leave it for Satan. Pigana hata kama utapigana kama Samsoni. The last minute, fight, fight, fight in Jesus' name. Jambo hili linahuzunisha Mungu sana.
Wakristo na wapendwa, tunaposema tumeokoka, tunaingia kanisani after 1-2 weeks, 1 month, 1-2 months, ulikuwa unafika kanisani mapema, unaanza kuja saa 5, saa 6. Sasa ile watu wako karibu kwenda nyumbani. Ati kwa sababu ya hii, ya hali, ya hawa, maandiko yameuliza ni nani atakaye nitenganisha? Ni kitu gani kitakachoniondoa? Don't allow anything, anyone to come between you and Jesus. Sema amen. Sema amen. Be watchful, because shetani ameandaa everything around you, people around you, relationships we are in, the work we are doing. Wakati nilikuwa kijana mdogo nikiwa shule nasoma, niliingiwa na spirit moja nikiwa high school. I remember most of my prayer, I was telling God, Father, in Jesus' name, never allow me to work on weekends, Saturday and Sunday. Never allow me to go work. I dedicate my Saturday, my Sunday to be in church. I used to make that prayer. I don't know what about you. Amen. Na Mungu huwa anajibu maombi. After nilimaliza shule, I don't remember any record whereby I work on Saturday. God is faithful. I say God is faithful. I say God is faithful. Bwana asifiwe sana. So watch around, watch around, watch around. Shetani is not a man, is a spirit. Na anajua mahali moyo wako uko, where your heart is. So he will come where your heart is. Ataguza ile kitu anajua, akiguza hii utatetemeka. That's why unaona tukiambiwa na neno ya Mungu tumfanye Yesu Kristo kuwa our great and everything, so that shetani akiguza hizi vitu zingine, wewe una shida. I have no problem. Aguse pesa is okay. Aguse ndoa is okay. Aguse kazi is okay. Aguse is, but my relationship with God remains untouchable. Ili ushinde vita kama hii, ni lazima uanze katika maisha yako kuangalia vitu zinaitangwa priorities, ama zile vitu unazipatia kipaumbele, uzito katika maisha yako. Because ukiishi bila priority in life, utakuwa unaishi maisha ya juu leo chini kesho, juu leo chini kesho. Kuna kitu inaitangwa priority katika maisha yako. What can you say about what you possess? Zile vitu ambazo una possess, what is the priority? Because the Bible teaches us our priority number one is to work on our relationship with God. Matthew 6:33. Seek ye first. Utafuteni kwanza. Alafu number 2, na haya mengine yote. So tengeneza priority yako. Yesu akuwe juu na vitu zingine zote zikuwe chini ya Yesu. Such that shetani akiguza hizi vitu zingine, ama majaribu yakija kwa afya, kwa family, kwa business, kwa whatever, kwa ministry, kwa what, cannot shake you. Because kuna huyu aliye juu ya zote ambaye is my everything, is my all. Nothing can stop my relationship with him. In Jesus' name we pray. As we pray, many of us have gone back fishing. In my vision, I saw even servants of God, oh God, acting otherwise because of reasons. Reasons.
But I heard the voice of God telling me, my servant, go and call them again, just as I called Peter from water. Tell them I need them. I'm here to tell you, Jesus is calling you. Tell somebody, Jesus is calling you. Jesus is calling you. Rise up again as a believer and a servant of God from now. Amen. Tusimame. Tusimame, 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 tusimame. Nataka ukitoka hapa uende uchukue kitabu na kalamu uanze kuandika. Ni vitu gani ambazo ulikuwa unafanya uliwacha kufanya? Ni vitu gani ambazo ulikuwa unafanyia Mungu? I'm talking to you, I'm talking to you. Listen. Ni vitu gani ambazo ulikuwa unafanyia Mungu uliacha kufanya? Ni vitu gani ambazo ulikuwa unafanya kwa niaba ya Mungu uliacha kufanya? Go and write them down. Write them down. Think about it. Ukiendelea kuandika, the Holy Spirit will talk to you. He will tell you what to do about it. Please. Pale kwa maji watu hushika bure. Peter aliporudi huko usiku mzima walipata nothing. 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 Na Yesu akauliza hiyo swali akijua mko na chakula, na anajua hawana chochote. Yesu akauliza mko na chakula, na anajua hawana chochote. Wakasema, they used a very simple word and said no, we have nothing. No means there's nothing. I don't want you to live a no life because of running away from your relationship with Jesus and from doing what Jesus wants you to do. Na ukisahau yote, Romans 8:35 kuteremka chini, usiruhusu chochote. Na maandiko yanasema usiruhusu yeyote. Sema yeyote, kumaanisha mtu yeyote, chochote kikutenganishe na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu inamaanisha nini? Doing command of God. A good example. Mtu akikukosea, usiruhusu hiyo kosa umekosewa ama uchungu wa kosa kukutenganisha na Mungu. Kukutenganisha na Mungu ni nini? Ni kusema sitawahi msamehe. Hata kama amekutukana, amekuita majina gani. That's why unaona hatusamehangi watu kwa sababu tunawaogopa ama kwa sababu ni wakubwa ama because of any reason. Tunasameheanga watu kwa sababu sitaki huyu mtu anikosanishe na Mungu wangu. Amen. Tunafanyanga vile tunafanya si kwa sababu si ni wajinga. Yesu anaposema ukinyang'anywa hii peana hata hii ingine, akichapa hapa mpatie pande hii, si kwa sababu hauna ngumi ya kuchapa mtu. No. But anakutahadharisha kuaccommodate ule uchungu wa kuchapwa. Una sema no way, just go, thank you, God bless you. Because the moment unaanza kufikiria uchungu unaosikia kwa sababu ya hali unapitia, remember uko na kitu kinaitwa soul. Soul inajipenda sana, itaanza kujihurumia. Na what it does, inaanza kutuma mechanisms za kujidefend kwa mind. Unaanza kufikiria, alafu mind nayo inatuma signal kwa mdomo, unaanza kuongea, Wewe unafikiri mimi ni mjinga? Tutaonana. Tutaona. Because you may accommodate that pain in you. Ikatuma signal kwa mind, kwa mdomo, ukaongea vibaya. Don't allow anything. Sema anything. Sema tena anything. It's like I'm ongei anything to stop you in Jesus' name. Thank you, Jesus Christ. Nimekupatia assignment because this is what God told me. Go and write a paper. Go back some 2-3 years ago. 1 year, 2 years, 3 years. Ask yourself, ni kitu gani uhusiano wangu na Mungu ulikuwaje? Utakuta wengine wetu tulikuwa yani very vibrant. Ha? Ulikuwa unaomba mpaka unatetemeka. Jesus, Jesus, Jesus. Go back to that season. Ask yourself, what happened? Why did I start in the spirit and I finish in the flesh? Who has bewitched me? As you meditate on that, the Holy Spirit will tell you what to do. Write them down. Write them down. I used to go to church very early in the morning. I used to visit the sick. I used to feed watu wale wako na njaa. Nilikuwa mtu wa furaha, wa kusamea. Nilikuwa naosha kanisa. Nilikuwa nafundisha neno. Nilikuwa naimbia Mungu. So what happened now? You have gone back fishing. This voice is for you. Come back. Come back. Come back. Come back. Come back. In Jesus' name we pray. Listen. Thou says the Lord. Kama hautasikia maagizo ya Mungu, ukiendelea hapo ulipo, utashika zero. Na ukishika zero, you have no one to blame, because what is written here must come to pass. Maandiko nasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita. Walishika zero. You go fishing, you get zero. You have nobody to blame. You blame yourself. Aliye na sikio asikie vile Roho anasema na kanisa.